Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tunasogezeana ishu hii ambayo inamhusu superstar huyu ambaye si mwingine bali ni Zuchu, mmoja kati ya celebrity ambaye anafanya vizuri sana kutokea hapa 255, na kiwanda cha muziki bwana kimekuwa kikitambua uwepo wake kwa asilimia kubwa sana. Kumbuka kwamba zimepita siku chache baada ya kuweza kuweka wazi ujio wake wa album ambayo inaitwa Peace and Money, ambayo of course itakwenda kufanya vizuri sana kutokana na kwamba tease out ya baadhi ya magoma ambayo ametoka kuachia hivi recently amechukua nafasi kubwa sana na watu wengi wamekuwa kivibe kwa asilimia kubwa sana, kuanzia kwenye goma la Antena, lakini mpaka sasa hivi Wale Wale ambalo of course yameonekana amepokelewa vizuri sana na challenge nyingi sana zimekuwa zikifanywa na watu wengi wamekuwa kivibe kwa asilimia kubwa sana, lakini kila kitu ambacho kinakuwa kina happen of course kinakuwa kina behind the scene ambayo iko nyuma pazia. So wengi wakawa wanajiuliza kutaka kujua kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya pazia ya hii issue ya album hii ya Zuchu, lakini hawakutaka kupata ile quickly ile clip ya faster faster, lakini kupitia hapa hapa Hot Data 24 na kwenda kukusogezea namna ambavyo albamu hii imeweza kufanyika na of course ni namna gani ambavyo hii ya mwisho ambayo ametoka kuiachia Zuchu ambayo inaitwa Wale Wale, ambayo of course humo ndani yuko Diamond Platnumz, iliweza kufanyika kipindi ambacho wako studio. So big issue ni kwamba kupitia mtandao wa Snapchat bwana, kipande cha story pale, Zuchu ameamua kuweza kuaddress moja kati ya clip ambayo imeweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo aliweza kupambania mpaka hili chupa likaweza kutoka na chupa likaweza kuwa kali na kuweza kupokelewa kwa idadi kubwa ya watu, baada ya kuweza kuweka short video ambayo aliweza kumuonesha bwana akiwa ameanza tu kuandika idea ya ngoma, na of course alivyoweza kuandika idea ya ngoma akawa anasikilizia kutaka kupata mrejesho kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kumbuka kwamba amemfanyia featuring Diamond Platnumz kwenye hilo goma, so ni lazima aweze kupata ideas tofauti kutoka kwake. Na of course baada ya kuweza kumcheck, kwa sababu alimpigia video calls kama hapo unavyoona baadhi ya picha ambazo zinaonyesha au shorts zinazoonyesha, wakawa kwenye conversation na baadhi ya challenges zikaanza kuonekana kwamba Zuchu akianza kumwimbia baadhi ya verse mbalimbali ambazo ameweza kuziandika, namna ambavyo zitaweza kusound kwenye beat, namna ambavyo zitaweza kunata na vitu kama hivyo. Na Diamond Platnumz naye bwana akaweza kuweka kitu chake pale na kuweza kuadi mziki mzuri na baadhi ya verse na kufanya pia goma likatoka katika level ya hali ya juu sana. So hiyo ni nini bwana? Ni kwamba mziki wa Zuchu unazidi kukua kwa kasi sana kutokana na kwamba anapata vitu tofauti tofauti pia kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye of course ameweza kupiga range kubwa sana katika muziki huu hapa 255 na of course kufanikiwa katika level ya hali ya juu mpaka hivi sasa. So kuna baadhi ya madini au materials ambayo Zuchu bwana anakuwa anayapata kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo of course yanakuwa yanahakikisha kumfanya Zuchu bwana kuendelea kuwa mkubwa kila siku, kuendelea kuexcel kila siku na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana. That's why tunaona goma kama la Wale Wale limepata views wengi sana, lakini pia mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana na idadi kubwa watu wamezidi kupenda namna ambavyo ubunifu wa Zuchu umezidi kuongezeka, lakini pia amekuwa akitengeneza mazingira bora sana ya mziki wake bwana uzidi kusound kipekee, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza uniqueness sound yake ye mwenyewe. That's why mziki wake bwana unazidi kupenetrate na of course tunazidi kumwona anazidi kuexcel na kufika mbali zaidi kutokana na kwamba namna ambavyo anazidi kufanya muziki ndivyo ambavyo watu wengi pia wanazidi kumkubali zaidi na kuendelea kumfuatilia kwa kasi zaidi, lakini pia the way ambavyo anakaa na Diamond Platnumz ambaye of course anampa experience mbalimbali ya namna ya kuweza kurun the game na vitu kama hivyo, anazidi kupata exposure kubwa. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz kuweza kuingia kwenye nominations za tuzo kubwa kama vile Grammy ni kitu ambacho of course ni kikubwa sana katika industry na of course kinazidi kufanya industry hapa 255 kuendelea kuchukuliwa katika level ambayo ni ya hali ya juu sana na kuendelea kukuza muziki kwa asilimia kubwa sana au tasnia kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa na upload wa new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.